Bana, kuna mdau mwingine pia hapa, tuzungumze kidogo. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi kwema kaka.
Uko vizuri?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri kama hivyo nilikuta hapa. Sisi Waislamu tunasema alhamdulillah kwa amka salama.
Okay, vipi una furaha lakini maana unajua siku zinatofautiana. Unaweza ukaamka uko down, unaweza ukaamka uko vizuri. Wewe leo vipi umeamkaje ndugu yangu?
Mimi kwa nashukuru Mwenyezi Mungu pale anaponiamsha salama kama siku ya leo, uwaga wangu ni furaha. Haya yanayokuja mengine ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Ila kikubwa ni pumzi tu.
Sawa. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanaamini kwamba urejeo wa Barbara Gonzalez kwenye klabu ya soka ya Simba mambo yanaenda kwa bulbul.
Mimi siamini hilo. Ulijua urudi kwa Barbara ndio atakuwa mafanikio wana Simba. Hilo sio kubwa tu. Sio sahihi.
Huamini hilo?
Siamini kwa sababu kipindi alichokuwa Barbara pale Simba, je, Yanga alikuwa kwenye wakati gani? Walipo kwenye wakati ambao sio sahihi, ambao alipitia kipindi kigumu sana. Ila wakati anarudi Barbara sasa hivi, si Yanga tayari ishakaa kwenye mwelekeo na ina uongozi uliosimama, uliokuwa bora, yupo chini ya Engineer Hersi akisaidiana na makatibu wake.
Sasa wengi wanasema kwamba kama ilivyokuwa kwa Samson na Delila hivi, kama ambavyo ilikuwa kwa Adam na Eva ama Adam na Hawa pia, nguvu ya mwanamke sio kitu cha mchezo mchezo. Kwa hiyo wanaamini kwamba urejeo wa Barbara kuna namna kidogo unakuja kumwangusha Engineer Hersi Said. Watu wanazungumza hivi, wewe unawaambia nini?
Sikiliza mwambie, mimi siwezi kumdharau mwanamke kwa sababu sisi tunaongozwa na mwanamke.
Sahihi.
Unaelewa? Kwenye nchi yetu hii. Ila tukienda kwenye uhalisia wa kibinadamu, huaga siku zote hata Mwenyezi Mungu mtu wa kwanza aliyomuongoza ni mwanaume. Ni mwanaume ndio siku zote ni muongozaji. Hata sisi tukienda hata kwetu, tukienda zetu misikitini, imamu sio, hamna imamu mwanamke, siku zote imamu ni mwanaume.
No.
Kwa hiyo kuwepo kwa engineer ndani ya klabu ya Yanga, sawa, imana imekuja kubadilisha, imekuja kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye soka letu la Tanzania. Umeona? Kama anapewa cheo cha mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, sawa, hiko ni cheo kikubwa sana. Amemuona je utendaji wake wa kazi mpaka sasa hivi Yanga ipoifikisha. Kwa hiyo
Kwa hiyo naamini kwamba chini ya engineer kidogo hata akija nani bado wako salama.
mimi na imani chini ya engineer hata umlete nani, sawa, ile Yanga tayari ishatengeneza muhimili wake ya mafanikio, sawa.
Okay.
Kwa siku zote tunaenda na kikosi bora, umeelewa? Imana wewe hata uwe na hela vipi, mwana wako hata mtoto wako hata kama awe chizi hawezi kupasi,
Hawezi kufaulu.
hawezi kufaulu.